Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa siku ya wananchi ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni mtanange ambao umekutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Red Arrows kutokea katika nchi ya Zambia, ambapo ikumbukwe vilabu hivi vyote ni mabingwa katika ligi zao ambazo walikuwa wakishiriki. Yani Yanga ni mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara, huku Red Arrows wakiwa ni mabingwa wa ligi kuu ya nchini Zambia. Fahamu mchezo katika kipindi cha kwanza ulikuwa ni wa kuvutia sana, hususan kwa jinsi ambavyo vilabu hivi viwili viliweza kuingia na mbinu tofauti tofauti. Tunashuhudia katika dakika 6 kupitia kwa mchezaji wa klabu ya soka ya Red Arrows Ricky Banda aliweza kuitanguliza klabu ya soka ya Red Arrows, na ukiangalia ilikuwa moja kati ya game safi sana katika kipindi cha kwanza, na mpaka mwamuzi wakati anakipuliza kipenga chake kuashiria mapumziko. Basi kwa upande mwingine Red Arrows walikuwa kifua mbele dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, lakini kama ilivyo kwa ada kwa kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Miguel Gamondi akaweza kufanya mabadiliko na kuweza kukitoa kikosi chote cha kwanza ambacho kiliweza kuanza na kuingia kikosi cha pili, na hatimaye kikosi cha pili ikaweza kufurukuta, na tunashuhudia katika dakika ya 58 basi kwa upande mwingine mchezaji wa klabu ya soka ya Red Arrows aliweza kupewa kadi nyekundu mara baada ya kufanyiwa mazambi na kuumia, lakini mchezaji huyo aliweza kurudi ndani ya uwanja. Kwa hiyo mwamuzi wakati akaona janja janja za kupoteza muda, kwa hiyo akaamua kumpa kadi nyekundu, na tunashuhudia mara baada ya Red Arrows kuwa pungufu katika dakika ya 64 kutokana na kona ambayo ilipigwa na Stephane Aziz Ki, basi mchezaji Mudathir Yahya Abbas akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la kusawazisha. Na tunashuhudia kwa upande mwingine klabu ya soka ya Yanga mara baada ya Mudathir Yahya Abbas kuweza kushinda bao la kusawazisha, basi tunashuhudia kabla ya mpira kumalizika katika dakika ya 90 klabu ya soka ya Yanga wakaweza kupata mkwaju wa penati, na penati hiyo ikaweza kupigwa na mwamba Stephane Aziz Ki na kuweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la pili, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi klabu ya soka ya Yanga wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Red Arrows kutokea katika nchi ya Zambia. Sasa mara baada ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Red Arrows kupitia meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi AHMED ALLY ameweza kutoa neno zito kwa kikosi cha Yanga Sports Club. Ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakilifuatilia tamasha la Yanga Day, ambapo AHMED ALLY kumbukwe kwa upande mwingine ndiye meneja ambaye aliweza kuwatambulisha wachezaji wa klabu ya soka ya Simba. Sasa kabla ya mechi ya Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Red Arrows kwanza, cha kwanza alifuatilia tamasha ambalo Yanga waliweza kulifanya la kutambulisha wachezaji, kisha akaandika hivi: tamasha la hovyo. Kwa hiyo huyo ndio AHMED ALLY ameweza kuandika hivyo. Lakini mara baada ya mchezo kumalizika kati ya Yanga na Red Arrows, akaweza kujiposti akiwa katika ile jinsi ambavyo aliingia kutambulisha wachezaji akiwa amevalia Kimasai, kisha akaambatanisha hivi: hauhitaji kuwa na muda mrefu ili kuwa na tamasha zuri, unahitaji muda mchache uliopangiliwa vizuri kama tulivyofanya sisi. Hauhitaji MCs wengi ili uwe na sherehe nzuri, unahitaji MC mmoja mwenye uwezo mkubwa kama nilivyo mimi. Hauhitaji wasanii wengi ili uwe na tamasha bora, unahitaji wasanii wachache walio bora na uwezo mkubwa kama wale tuliowatumia sisi. Mtaendelea kuandaa matamasha mabovu na mabaya kwa sababu mnataka kushindana badala ya kujifunza. Ubaya ubwela. Huyo ni AHMED ALLY. Kwa upande mwingine akiliponda tamasha ambalo Yanga wameweza kulifanya kwamba tamasha hilo halikuweza kufuata protocol, kwa hiyo tamasha hilo lilikuwa bovu na halikufana machoni mwa watu. Tuambie neno la comment kwa hiki ambacho amekisema AHMED ALLY. Nini maoni, nini mtazamo? Hebu comment katika comment kwa upande wako unanchi kuongelea tamasha la Yanga. Je, limefana ama limeboa? Kwa hiyo comment katika comment na tutakuja kuyasoma maoni yako.